Nitangaze kuwa ndugu Sabiha Filfilsani na ndugu Aza January Joseph wamepita katika nafasi ya ujumbe wa Baraza la Wawakilishi kwa hatua hii. Tunakuja kwa nafasi ya ubunge kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao nako walikuwa wagombea 26, lakini aliyehitajika ni mmoja tu. Katika nafasi hiyo kura zilikuwa 104, hakuna kura ambayo imeharibika. Kwa heshima na taadhima, naomba nimtangaze ndugu Bahati Kenneth Ndingo aliyepata kura 51 kuwa ni mshindi katika hatua hii.
Mwenyekiti wa jumuiya hiyo Edmund Ndolwa ametaka wanajumuiya hiyo kuendelea kuwa wamoja na kuhakikisha chama kinashinda katika uchaguzi mkuu na kushika dola.
Shika dola. Hatujashika dola bado. Uchaguzi tarehe 28 Oktoba, si ndio? Nane, eh? Kwa hiyo hatujashika.